Naam, ni Babu Sharifu Sharifu. Basi kama kawaida, nadhani niliwa promise, lakini nikasema katika promise yangu naenda kuja na vitu vizito au naenda kuja na vitu kemkem. Basi nadhani leo tuko salama salama. Nadhani pia naenda kukuletea vitu vizuri zaidi katika siku ya leo. Basi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, au Dr. Babu Sharifu. Basi leo nataka nikufundishe kwamba mimi ninataka nikupe faida wewe mtazamaji na msikilizaji. Haya ni maji unaona yanatoka kule juu yanateremka kule chini, lakini maji haya nataka nikupe faida yule ambao unanifuatilia au yule unanisikiliza. Hujawahi kuona kitu kigeni maji, huo ni mto, lakini leo nitazungumzia mto katika faida chache tu ambazo zitakusaidia wewe yule unayenitazama au yule unaonisikiliza. Maji ya mto yana mambo mengi mazuri, yana maajabu, na pia maji ya mto haya ambayo pia yako kando yanatumika katika mambo mabaya na mambo mazuri. Kwa mfano, unataka jambo lako litimie haraka, hebu nenda kafanye test, alafu useme mimi nakudanganya. Nenda kachukue udi saba ndio nazo katika mto kama huu, chomeka chomeka, weka manuizi yako wewe fulani fulani, chukua maji yako yakoge maji kwanza. Ukishamaliza kukoga, washa udi zako, alafu omba katika sehemu yenu, katika lugha yako unayojua wewe. Ukishamaliza kuomba katika lugha yako unayojua, mengine utamwagia na mengine utafanya hivi, utafanya hivi. Ukishafanya hivyo, ukimaliza basi nakwambia nenda siku hiyo, toka kesho yake siku mbili tatu utanipa majibu kama nakudanganya. Nenda kaombe, alafu nenda katika masuala yako, au maji haya tumie kuyaoga na udi, maji ya mto, alafu utaona maajabu makubwa sana. Kwa mfano pale ni mbali, unaona maji yanachemka pale. Unaweza ukatengeneza katika dawa zito, dawa ya mvuto au dawa ya biashara au dawa ya kuvuta wateja. Unaweza ukafanya namna gani? Unachukua yale maji yanayochemka chemka pale, ukishachota yale maji kama yale yanachemka, au ukapata sehemu yanachemka, sio yanayokimbia, yale yanayochemka pale pale yanachemka. Alafu mengine unaweza ukakuta yanateremka juu ya juu yanadondoka chini, yanagonga yale pia unachukua. Ukishachukua ukachanganya pamoja, unakuja unachanganya na baadhi ya miti ambayo nitakutajia. Unaweza ukachanganya samba zifuatazo, ukachanganya mpapatiko, ukachanganya kalilalila, ukachanganya mlipu, ukachanganya mwita, ukachanganya kasela, ukachanganya kumbula, ukachanganya vitu kama hivyo, ukachanganya na kananamba, alafu ukamix kwa pamoja, ukaenda kutumia katika kuweka katika biashara yako. Na pia unakuja unachukua nyasi kwa mfano, so unakuta majani yamekaa kama hivi, unabeba zile nyasi ambazo zinaegemea huku. Ngoja nikuonyeshe nyasi zinazotembea katika maji. Mfano hizi hapa, hizi hapa, unakunja, unatengeneza ngata, unaweka katika ile samba yako. I say ni mvuto hatari huo, sio wa kubahatisha. Nenda kachukue nyasi hizo, changanya na dawa zozote za unazozijua za samba, alafu nipe matokeo. Uweke na asali mle ndani, alafu funga, weka kikopo, alafu toboa juu kile kikopo, kiwe kinapita hewa. Asubuhi koroga, semea, utakuja kuniambia huo ni moto juu ya moto. Hiyo sibahatishi, inakueleza kitu ambacho ni lile. Ukikifanya utakuja kunipigia simu kasema Dr. Sharifu umenisaidia. Haya maji haya nimesemea yana mambo mengi, na huku kuna miti mingi ya maajabu. Leo ni faida kubwa kunifuatilia, and link hapo maandishi mekundu subscribe, ili uzidi kupata masomo na vikongo vikali. Ndugu yangu, nataka nikufundishe uchawi huu, nakufundisha dawa. Dawa hii kama utaijua, nenda kachukue kijiti chake eti, weka katika nyumba yako, uweke manuizi sije kaungua. Ikiungua uniulize mimi. Alafu chukua hichi kijiti, kama unasafiri kuna sehemu unaenda, unahisi sehemu unakokwenda sio salama au usisumbuliwe sehemu yoyote, kata kijiti hichi, weka katika mfuko wako, kwenye begi lako, nenda. Alafu utakuja kuniambia dokta ni muongo ni mkweli. Mimi sikupi vitu vya kubahatisha. Haya, Nakupa vingine hapa hapa tu vimejaa. Unaona hili? Hili nenda kajipake. Unaenda kumfata mtu, nenda kumdai mtu, kuna mpenzi umeelewana naye mkaelewana. Nenda kachukua ile jani, jipake mafuta yake vizuri, kamfate mwanamke, mwanaume, katumie. Pia hii ni kiboko ya kuzindika katika mizizi yake. Unatumia mmea huu, mizizi yake ni hatari, inatibu mpaka kichaa. Sasa mimi nataka nikupe faida. Unaenda sehemu unaogopa, chimba huu mzizi. Chukua mzizi wa ili mti, weka katika mfuko wako, afu nuia, nenda. Utakuja kunipa majibu. Hiyo nimekupa tu siri ndogo tu. Lakini sikutaka kuishia hapo. Kuna mengine yamejaajaa huku. Yote ni madawa. Hili ni dawa kumtapisha mtu. Hii ni dawa maduladule, mavitu mengi yamejaajaa tu hapa. Unaona eh? Sasa sijui nikufundishe kitu gani na niache kipi. Mimi nachotaka like hapo. Alafu utajua mimi nakwambia kitu gani. Na nataka nikupatie baadhi ya faida kwa yule ambaye utakuwa unaendelea kunisubscribe channel yangu na kulike na kucomment. Naruhusiwa kucomment vitu ukavifanyia testi. Wewe unahisi una maupele, ndugu yako ana upele anawashwa, mtoto wako anawashwa. Hebu chukua hii. Chukua mmea wa kwanza huu, kata vizuri, halafu muoshee katika mwili wake au anajipaka. Ukishamaliza kuoga hajipake. Hii nimeanza hii atakuwa anajipaka katika mafuta, mwili unamuosha ndani ya dakika 15. Unamwacha, alafu usifute, mwache hata alale nayo upele. Haya, tulia hivyo hivyo. Nataka nikuonyeshe kazi inavyofanyika. Mimi nimejaliwa kidogo leo kupata nafasi, nataka nikufundishe uchawi au nataka nikufundishe dawa. Hapo mnajua si mbono? Unajua mbono? Haya, chukua matawi yake haya, ponda ponda, ogea. Kama una manuksi makubwa, mazito, mabla, nenda kaogee. Huu mti wake huu, kata fimbo, chonga mambo. Utengenezee dawa ya kukamata wachawi. Sasa kama unielewe utanielewa tu. Mimi nakuja baba. Naona hapa? Hapa niko mtoni, nimekuja na faida. Sasa nimesema mtu mwenye upele. Lingine hili hapa baba. Kama unahisi una upele unakusumbua wa kichawi wa kawaida, hebu nenda kaogee. Una mikosi, nenda kaogee, jipake mwili mzima. Upele wowote usio wa ukimwi, upele wowote, nenda kaogee ili dude, kajipake katika mwili. Alafu kwenye bisinesi mti wake ni noma. Nitakufundisha huu mti na baadhi ya kutumia kichuguu katika customer. Wewe nifuatilie, alafu utakuja ucheke. Nataka ukafanye test. Haya, ambao mashine hazifanyi kazi, hapa. Nenda kachukue mizizi hii. Mashine yako ifanye kazi, nenda kachukue hii. Chemsha au unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14, inaleta majibu. Tumemaliza hiyo. Sasa faida leo nimekupa chache. Wewe nifuatilie alafu utaona mambo mengi. Leo nimekupa faida chache, lakini faida zinazidi kuja moto moto juu ya moto, moto juu ya moto. Wewe fuatilia utaona inshallah. Niko na wewe na leo umepata faida, na kama utakuwa hujaelewa basi utanitafuta katika pale kuuliza chochote na kucomment.